Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hawa watu wa Ruto sometimes huwa wananishangaza sana. Sijui kama umeiona hiyo video ya Murkomen akijaribu kumwonyesha madharau judge ambaye alisema recruitment ya maafisa wa polisi inaweza ikasimama kidogo kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo havijaeleweka na siku ambavyo vitawekwa sawa basi zoezi litaendelea tu. Umeiona hii video?
There is a shortage of police officers in many parts of the country, and Jukwaa la Usalama, as they raised, initially we wanted to employ 3,500 police officers to recruit. But because of that, we requested His Excellency the President to work to bring us together with Treasury, and it was agreed that we hire 10,000 police officers that we are recruiting from tomorrow. So from tomorrow, there will be a recruitment process. I'm aware, of course, that there was a legal process in court, and one of the judges has given an order to stop the recruitment process. I believe that that will be sorted. I wish I would call the judge direct. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequences of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently, not just because of anything else, to secure our borders, because there are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. So I hope that the judge will watch my speech so that I don't need to call her, and will apply reason to make sure that that process is opened very quickly to ensure that our country can recruit the police officers they need so badly as a country. And I'm sure that our situation will be resolved in that issue.
Okay, ni sawa waziri. So waziri hapo kwa ufupi anajaribu kumwambia yule jaji kwamba sisi we don't need to call you so that you can do whatever we want you to do. It's upon you to listen to us, not even to us, just listen to me and then do what we want. Umenipata eh? Yani in short, kwa waziri, that's what we want. That's what we've decided. Sawa eh? Yani hiyo recruitment inatakiwa kuendelea. Sasa wewe endelea kutuambia kwamba haifai kuendelea sasa hivi, eti kuna vitu vingine bado vinasubiriwa, afu sasa zoezi litaendelea baadaye. Ah ah. Alafu imagine kuna mtu yuko sehemu fulani alafu anaamini kwamba taifa letu litapiga hatua kwa namna ambavyo wana behave viongozi wetu. Tuiangalie kwenye hii angle. Huyo ni judge, hiyo ni judgment. Acha nikupe kitu ambacho law inasema. Court orders are binding on all citizens and public officers. Obeying them is fundamental to the rule of law and constitutional order. If someone disagrees with the court ruling or order, the lawful way is to appeal. The lawful way is to appeal. Wewe hapo kuna sehemu Murkomen ana appeal? Hapana, lakini si anamuonyesha kifua kwamba wewe utatuambia nini? Kwanza mimi ningekuwa na uwezo ningekupigia, lakini I hope unaniona. Huyo ni waziri anamwambia judge, seek a stay or go through the proper judicial channels. Not that ipo channel nyingine ambayo angefuata waziri ili hii issue iwe solved, lakini amechagua njia yake yeye ambayo yeye ndo anajua. Mwisho, public officials who fail to comply can be held in contempt of court or face other legal sanctions. But again, kwa mtu kama Murkomen hata akifanya anachokifanya hakuna kitu anaweza akafanyiwa. Sasa mimi sorry. Sasa mimi swali langu ni sorry, nimekuwa na homa kidogo, kwa hiyo bado inanitatiza. Kuna mwananchi ambaye yupo tu yeye anaangalia nani, not zoezi but anaangalia hivi vituko ambavyo vinaendelea. Anaona waziri kuna kitu jaji amesema, afu waziri naye amekataa, yani hajafuata ile channel nzuri ambayo mtu ambaye amekataa anatakiwa kufuata, kwa sababu kuna process namna vitu vinatakiwa kuenda. Wewe unadhani anafikiria nini?
Mwananchi wa kawaida tu ambaye ameisikiliza namna ambavyo amezungumza Murkomen anawaza nini sasa? Kwamba kumbe hawa majaji ni sisi ndio huwa tunawaogopa, ni sisi ndo vitu vyao hivyo ambavyo wanaamua huwa vinafanya kazi kwetu, sio kwa wale. Kuna namna watu wanaanza kuangalia sasa hata na kina Martha Koome, kuna namna like hawa wanatupima tu, yani when it comes to watu kama wale huwa sio lazima wasikilize kitu ambacho mahakama, koti ama jaji ama nani anasema. Sisi ndo uoga. Viongozi tayari wewe mwenyewe point zako zimeshuka kabisa. Mtu anakuangalia hivi anasema huyu ni kiongozi aina gani huyu? Ni hatua gani yeye anataka taifa lipige kama ndo namna wanafanya mambo yao? Tupunguzeni kiburi ndugu zangu. Ruto, huwezi ukapeleka nchi hii mbele kama bado watu wako watakuwa wana disobey court orders. Hatuwezi tukapiga hatua. Lazima tuheshimu vitu vingine. Na ndio maana mimi sija focus hata na kitu ambacho kinazungumzwa mle ndani. Sikutaka hata kujua petition sio na nini na nini, nani alikuwa amefikisha kesi nini, nani mimi hata nimefocus na namna ambavyo Murkomen anamjibu or ana react. No, we will do it. Sio nini. Sio yule ni mtoto wa kike yule judge. I hope ameniona. Kwa hiyo yani Murkomen, kuna vitu vingine ambavyo waga vinashangaza sana mtazamaji wangu. Before niendelee, nina taarifa kwa Team Double Updates. Kama kawaida yetu hapa kwa mtu mgeni, Team Double Updates ni familia nzuri sana ambayo kila mwezi, each and every month, huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunakuja pamoja, tunachia sorry jamani, homa imenipeleka mbio, mafua sawa tu. So each and every month tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo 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 yetu hii, tukipata tunaingia mtaani. Tukifika mtaani tunawashikilia mikono watoto yatima na watoto walemavu. Na this time round tulikuwa Koyonzo Special School na kupitia mwalimu wao wanatuomba usaidizi. Kwa hiyo mimi itakuwa furaha yangu kubwa kama utatenga dakika zako mbili tatu au msikilize mwalimu mwenyewe na kitu ambacho anahitaji, then ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian.
So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Nice. Asante sana kwa wote tu ambao huwa tunashirikiana ili watoto hawa wapate usaidizi. Kiukweli inahitaji moyo, inahitaji kujitolea, kwa sababu naelewa pia hapa tunapitia mambo mengi sana, wengine kimya kimya ndo zao, lakini niamini ninapokuambia kwamba watu wanapitia mambo mengi. Kwa hiyo unakuta mtu mpaka anajinyima, anatuma 20, anataka watoto bwana angalau wapate usaidizi, huwa sio kitu kidogo. Na mimi huwa nashukuru kila mtu ambaye anachangia, haijalishi unatoa ngapi, lakini muhimu kabisa ni kuona tunaendelea kuwashika mikono. Tuna matatizo, wana matatizo, tunapoendelea kusaidiana hivi basi ndo umuhimu wa familia. Mimi naamini familia hii hapa ya Double Updates itaendelea kufanya makubwa sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kujiunga na sisi kwenye group, nambari yangu ndio hiyo hapo, unaweza ukanicheki WhatsApp. Nilishawaambia kwamba shida huwaga haigongi hodi, na ukiwa kwenye group inakuwa rahisi sana. Mimi nakumbuka kuna mama ambaye aliendaga huko India kutafuta usaidizi, alikuwa na kansa. Siwezi nikamsahau, anaitwa Susan, alikuwa anaitwa Susan. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake palipema. Alikuwa anatusaidia sana hapa, alikuwa anashirikiana na sisi kwenye kuwasaidia watoto and not watoto tu pekee, yani kulikuwa na tumefanya projects nyingi yani toka mwaka 2022 huko nyuma sana. Sasa yule Susan kuna muda kama niliona amenyamaza sana, so haikuwa kitu cha kawaida. Kwa mimi nikamuuliza Susan, what's happening, what's wrong nowadays, kuoni kwenye group? And she told me kwamba mwanangu, mimi na tatizo la kansa na niko huku India na pitia muda mgumu sana. And ilifika muda nikaelewa, and ilifika muda naye akakwama kabisa, akawa ananiambia mwanangu, mimi naomba nirudi bwana, mimi nikufe nyumbani, watoto wangu wanione mara ya mwisho, kwa sababu nimekuja India muda mrefu sana. Ilinigusa sana. Chap chap nilipenda namna walivyo, I mean, watu walivyojituma, watu walivyojinyima. Kwa bahati mbaya Susan akakufa huko India. Mimi nimekuja kujua baadaye tu, kama baada ya kama wiki hivi, akiwa amekwama huko, tukachanga tu hapa, bado ilikuwa rahisi sana kwetu hapa kuchanga. Nikamtoa India, Tukamleta mpaka kwenye uwanja wa ndege hapa JKIA. Nikaenda pale na ndugu yake, nikanunua sanduku, nikachukua gari pale, ndugu yake basi nikawawekea kila kitu, wakaenda nyumbani. And watoto wake pia tuliwasaidia sana, and I hope popote pale walipo wanaendelea vizuri, nitawatafuta. Story hiyo nimekupa kwa sababu naamini tukiwa kwenye group ndo inakuwa rahisi sana mtu anapopata matatizo. Hapa nina program pia ambayo nataka kuanzisha, program ya kazi, kwa sababu nimegundua hapa kuna watoto wengi sana ambao wameenda shule. Hapa kuna watu wengi sana ambao wanajua vitu vingi tu ambavyo wanaweza wakafanya na ikawaingizia hela. Kwa hiyo na wale ambao watakuwa na nafasi, wengine ambao wananipigia Double J, nahitaji mfanyikazi wa hii, nahitaji mtu ambaye anaweza kukaa kwenye duka, kwenye supermarket, kwenye nini, na watu wengi tu ambao wanafanya biashara tofauti tofauti hapa. Kwa hiyo tukiwa kwenye familia sometimes inakuwa rahisi sana kusaidiana, si ndio? Sio tu wakati wa shida, kazi, watoto wetu hawa nini, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Kwa hiyo hatuishii tu pale kwa kuwasaidia watoto, lakini na sisi wenyewe tunaweza tukasaidiana and familia yetu ikakuwa kubwa sana. Ni cheki WhatsApp, nipigie simu or ni text. Nitaona, nitasave, nitaongea na wewe, nitakupigia, then tutaona namna ambavyo tutasonga mbele. Asanteni sana ndugu zangu. Tuendelee. Yeah, so nimekuchanganya kidogo ndugu yangu eh. Pole jamani, pole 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 pole. Sometimes lazima pia tuelimishane kidogo au tuongezeane maarifa fulani moja mbili tatu ambayo inaweza ikatusaidia nao. I was talking about CS Murkomen's reaction baada ya kuzungumzia yule jaji ambaye judgment yake kidogo kwa Murkomen haiku make sense and he was like, sisi hatutambui wewe unachokisema, yani sisi huku tulipo tunataka kuona recruitment inaendelea. Kwa hiyo wewe usisubiri tukupigie simu, wewe ona tunachosema hapa basi, kama ni kitu cha kukata kata mapema kabisa, tuendelee. Na nataka nikwambie risks, and hizi ni zile risks za kufanya nini, za kudisobey court order. Number one, when a government fails to respect court orders, it undermines judicial independence and the rule of law. Mi hata sijui sasa hivi Martha Koome anasema nini kuhusu kitu ambacho anaongea hapa Murkomen. Mi I don't know. Sijui anaongea nini sasa hivi. But kuna namna sisi tutaanza kuchukulia judicial, I mean judiciary tutaiona kama wamefail, kwani hawana nguvu, hawana hiyo independence. Imeenda wapi sasa? They are not independent kama tulivyojua, kama tunavyojua, kama inavyotakikana. Sorry, hawawezi wakaamua. Mna expect vipi hata wananchi wa kawaida waheshimu? You can imagine kama wananchi wa kawaida wanaona viongozi namna ambavyo wanaheshimu koti, sisi tutafanya nini? Sisi tutaheshimu the same way. Number two, it can lead to public distrust in institutions, instability and constitutional crisis. The Chief Justice and Law Society of Kenya have warned of this. It sets a precedent that laws and court judgments are optional depending on who is in power. Na haitakiwi kuwa hivyo. Mmenipata eh? Haitakiwi kabisa kuwa hivyo. And wakiendelea kufanya hivyo, number one, angalia vizuri, kuna kuwa na wao, in fact wakiendelea hivyo, mimi naamini kuna vitu vingi sana watakuwa wanafanya wanavyotaka, vingi sana watakuwa wanafanya wanavyotaka, umenielewa eh? Na hii itakuwa ni vibaya sana, kwa sababu ni dalili tosha kwamba kuna vitu vingine vibaya wanaweza wakafanya wakijua hakuna, there is nothing ambayo inaweza ikafanyika, kwa sababu at the end of the day kama wao wakilazimisha kufanya kitu ambacho sio sawa, ni wapi tunaweza kupata usaidizi kama sio mahakamani? Hiyo mahakama wenyewe hawaisikilizi. What do you expect? Unaweza ukashinda nao kesi? Huwezi ukashinda nao kesi. So sometimes nawaangaliaga tu hivi and I'm like, oh, they're like, hey, tuna policies ambazo tunataka tu. Wengine watakwambia tuna pressure nini, tumeambiwa ikuwe hivi na hivi na hivi, inafanyika tu wanavyotaka. Sometimes nchi yangu bwana, wanashindwa niseme nini.
And ni kitu ambacho kimefanyika muda mrefu sana, but labda ipo siku tutapata viongozi ambao wataheshimu mahakama. That's what I can say. Maoni yako ni gani? Unaiachia hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Kwa wale ambao wana share bwana, very big shout out popote pale mlipo. Mwisho wa video, you can do that and utakuwa umenisupport sana. Don't forget to like this video. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.